Siwezi kufahamu kwa sababu sijui mahesabu yao wanavyopiga, na sidhani kama lilikuwa ni jukumu langu, kwa sababu nilichokuwa natafakari muda wote ndani kwamba in the first place nilikuwa natafakari kwa nini nimo gerezani, kwa kosa gani nimo gerezani. Kwa hiyo inapofika time unaambiwa bwana, kesho unatoka, jiandae. Sikuona kama nina sababu ya kuuliza kwamba natoka kwa utaratibu gani, lakini naamini kwamba magereza huwa wana mahesabu yao na wao ndo wanajua kwa sababu gani wametutoa leo mimi na Masonga. Mimi kitu cha msingi ninachoamini ni kwamba sikutakiwa kuwa gerezani anyway in the first place. Kwa hiyo haikuwa, yani sikuona kama kuna umuhimu wote kuuliza kwamba kwa nini natoka leo. Of course tarehe yangu nilikuwa najua ya kutoka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 kulingana na mahesabu, lakini na namba iliyokuwa kifuani ambayo ninayo. Lakini sasa nilivyoambiwa kwamba bwana leo, jana mnaambiwa bwana kesho mnatoka, sikuona kama kuna umuhimu wa kuuliza kwamba ni kwa nini tunatoka kesho, kwa sababu wao magereza ndio wanajua mahesabu yao. Mimi ninachoamini, nirudie tena, ni kwamba sikutakiwa kuwa mle ndani katika majengo ya magereza. Anyway, mimi ni mfungwa wa kisiasa, yani na rekodi isomeke hivyo, na sijutii kuwa mfungwa wa kisiasa. Mimi ni mfungwa wa kisiasa namba 219 2018. Wanambeya, nachowaambia Wanambeya ni kuwapa pole tu, kwa sababu wao walishtuka zaidi, wao waliumia zaidi, kwa sababu wao walifungwa, mioyo yao ilifungwa, na pia walifungwa kisaikolojia. Mimi nilifungwa mwili ndio ulikuwa umekaa kule ndani ya magereza. Kwa hiyo Wanambeya, ukiniuliza nawaambia nini Wanambeya kwa hatua ya sasa, naamini kwamba tunaenda kwenye press size, tutaongea mengi sana, ila kwa hatua sasa Wanambeya nawapa pole kwa mshtuko, nawapa pole kwa mazingira waliosababishiwa bila sababu za msingi.